Mtazamaji wa TAKUKURU TV katika kipindi cha Farashani. Farashani ni uwanja wa mazungumzo. Leo tuko na mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Bwana Joseph Kasongwa Mwaiswelo. Karibu mkurugenzi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, natumaini haitakuwa mara yako ya kwanza kumwona Bwana Mwaiswelo katika chaneli yetu ya TAKUKURU TV. Tuliwahi kumhoji ambapo alieleza kuhusu historia ya taasisi na hii alieleza alipokuwa mkurugenzi wa elimu kwa umma. Leo Bwana Mwaiswelo ni mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu, na kama nilivyokueleza hapo awali, leo tutakuwa naye katika ukumbi huu wa mazungumzo na atatueleza kuhusiana na mchakato wa ajira wa watumishi wapya ndani ya TAKUKURU. Ninaomba umweleze mtazamaji wetu wa TAKUKURU TV mchakato wa ajira ndani ya TAKUKURU ukoje?
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ningependa Watanzania waweze kujua kupitia TAKUKURU TV kwamba mchakato wa ajira ulianzia pale ambapo tulipopata kibali cha kuajiri watumishi 350. Na kwa hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali anayoiongoza kwa kutupatia kibali cha kuajiri watumishi 350. Sasa watumishi 350 sisi tunaamini kwamba ni jeshi kubwa ambalo litahusika katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia tunawashukuru wote ambao wamehusika katika mchakato huo wa kutupatia ajira ya watumishi 350. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo mchakato unaanzia hapo kwenye kibali. Sasa baada ya kuwa tumepata kibali, ndugu mtangazaji na wasikilizaji na watazamaji wa TAKUKURU TV, kama mtakumbuka tulifanya matangazo na tulitangaza mwezi Oktoba mwaka jana. Matangazo yalipokewa vizuri na watu walijitokeza kwa wingi. Maombi yalikuwa yanafanyika kwa mtandao na watu wengi walijitokeza. Ilitupa faraja kwamba watu wengi wanataka kujiunga katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo walijitokeza kwa mujibu wa mfumo wapatao 32,000. Ni wengi kweli kweli. 32,000 walijitokeza, ambao ukiangalia kwa wastani wa nafasi 350 ni watu 91 kila nafasi. Kwa hiyo walikuwa wengi sana. Lakini sisi tulifarijika kwamba kumbe mapambano dhidi ya rushwa yanaitikiwa na watu wengi. Na baadaye tukafanya uchambuzi. Yapo majina ambayo yalijirudia rudia. Kwa mfano mtu anaweza kutoka kwamba aliomba mara tano kwa sababu ya kujaribu jaribu akajikuta anaomba mara tano. Lakini hatimaye tukapata watu wapatao 21,000 na tukawaita waje kwenye usaili wa mtihani wa maandishi, aptitude test kwa Kiingereza, ambao ukiangalia wastani ni kama 60 kwa kila nafasi. Sasa utajiuliza kwamba tunapungua taratibu 91 sasa tunakuja 60, lakini baadaye waliojitokeza sasa kufanya mtihani sasa hiyo tarehe 8, nafikiri wengine walishindwa kwa sababu moja ama nyingine, walijitokeza kama 16,500 hivi. Hao ndio walifanya mtihani. Ndugu mtangazaji, utakuta kama ni kama watu 47 hivi kwa kila nafasi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mchakato tulianza na kupata kibali, alafu tukafanya uchambuzi, tukawaita kwenye usaili na tuliwaita watu 21,000, lakini baadaye tena wakajitokeza 16,000 kwa wakafanya mtihani.
Asante sana mkurugenzi. Baada ya usaili ambao ulifanyika tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022 na yote na mchakato uliouongelea hapo, nini sasa kilichofuata? Kwa maana ya kwamba sasa hivi hatua ikoje?
Asante sana. Kama nilivyosema kuhusu mchakato, nirudie tena kwamba nilisema kwamba mchakato ulianza kwa kutangaza na tukatangaza mwezi Oktoba mwaka 2021. Alafu baadaye tukaita kwenye usaili wa maandishi ambao ulifanyika tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tena nizungumze kabisa kwamba tulifanyia katika vyuo vikuu, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Mtakatifu John na Chuo cha Mipango. Baada ya kusaisha watu wengi, lakini tuliweza kufanikiwa kusaisha mitihani yao, na tulipomaliza kusaisha mitihani yao ndipo sasa tukatoa orodha sasa ya watu ambao wanatakiwa kuja kufanya usaili wa ana kwa ana ambao kwa Kiingereza naita oral interview, ambao sasa imetangazwa tarehe 1, itaanza tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022 ndio itaanza hiyo, na tunategemea kuwa na watu Wapatao 1639 ambao watakuja kufanya huo usaili. Sasa ukija ukiangalia kwenye watu 1639, wastani wa nafasi 350 ni kama 4.69 hivi. Kwa wastani ni kama watano hivi. Kwa kila watano wanagombania nafasi moja. Ambao ni wastani mzuri. Sasa tumetoka 91 mpaka kufikia watano. Kwa ni kazi kubwa imefanyika. Na usaili huu, ndugu mtangazaji na wasikilizaji wa TAKUKURU TV, utafanyika hapa Dodoma. Hapa Dodoma, lakini tumegawa makundi mawili. Kwa wale walioomba kwenye nafasi za afisa uchunguzi, wao watafanyia usaili wao kwenye jengo la makao makuu Dodoma, ambao liko mtaa wa Jamhuri hapa Dodoma, na ni karibu sana na uwanja wa mpira wa Jamhuri au uwanja wa ndege. Kwa hiyo kila ambaye ameomba katika nafasi ya afisa uchunguzi na ameitwa kwenye usaili wa ana kwa ana, anapaswa kufika kwenye eneo analopaswa kuwepo, na usaili utakuwa unaanza kila siku saa 2. Kwa kama kuna mtu ambaye amepangwa kuanza saa 2, basi anatakiwa saa 1 awe ameshafika hapa eneo la usaili ili saa 2 usaili uweze kuanza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo itakafanyika. Lakini kwa wale ambao wameomba nafasi ya mchunguzi msaidizi, wao usaili utafanyikia kwenye ofisi zetu za TAKUKURU zilizoko kule Nane Nane, viwanja vya maonyesho Nane Nane kule Nzuguni. Na lile eneo linakaribiana sana na stendi kuu ya mabasi yaendao mikoani. Kwa wale ambao wameomba hizo nafasi na wameitwa, wanapaswa wawepo maeneo yale katika muda na tarehe ambao wamepangiwa kwenda kufanya usaili, kwa sababu kutofika kwake kutampunguzia nafasi ya kuchaguliwa katika ajira, sababu pengine angefika angefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ninawasihi sana wale walioomba na kuitwa kwenye usaili, basi waweze kuitumia fursa hii na kufika kwa wakati na waweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya usaili huo.
Nashukuru sana mkurugenzi. Labda kwa kumalizia, unatoa wito gani kwa jamii kwa ujumla pamoja na hao wote wanaokuja kwenye usaili?
Ndio. Ndio ndugu mtangazaji, kabla sijatoa wito nizungumzie pia lile tangazo lenyewe. Nimesema kwamba usaili wa ana kwa ana utafanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2022, na tumetoa orodha ya watu ambao wameitwa, lakini tumebaini kwamba kuna kasoro kwenye ile orodha, kuna majina ambayo yamejirudia rudia. Sasa majina ambayo yamejirudia yako kama 10 hivi. Yako kama 10 hivi ambayo yamejirudia. Labda ndugu mtangazaji, kama naruhusiwa kuyasoma ili niweze kuyabainisha, bahati mbaya sikuyakariri sana.
Ni vizuri mkurugenzi.
Asante sana. Ninayo hapa majina yao. Watu ambao wamejirudia majina yao kama nilivyosema wako 10. Mtu wa kwanza anaitwa Fatma Ali Chimbyangu, huyu amejirudia pia mara mbili. Mwingine ni Happiness Frederick Kamugisha, amejirudia mara mbili. Frank Peter Ntale amejirudia mara mbili. George Jeremia Ndamo, Misana Benjamin, alafu mwingine anaitwa Michael Gregory Karioba, alafu mwingine ni Francis Gosbert Kakiziba, pia kuna mwingine anaitwa Happiness Lois Kapanda, Gilbert Alois Asenga na Roche Prosper wa Bukamba. Haya ndio majina 10 ambayo yamejirudia. Sasa haya majina yamejirudia kwa bahati mbaya, hakukuwa na nia ovu, hakukuwa na nia ovu, lakini kasoro hii sasa baada ya kuibaini haiondoi idadi ya walioitwa 1639, inabaki vile vile. Yani yale yalikuwa ni majina tu, lakini idadi ya walioitwa ni ile ile 1639. Kwa hakuna madhara yoyote na hakuna athari yoyote. Lakini pia haiondoi haina madhara yoyote katika tarehe ambayo mtu ameitwa. Mtu atakuja kwa wakati ule ule kama ilivyo kwenye ile orodha tuliyoitumia. Lakini pia hata muda wa kufanya usaili, pia ni ule ule. Ni ule ule. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanajitokeza kutokana na madhara hayo. Hakuna madhara yoyote ambayo yatajitokeza kutokana na madhara hayo. Na lakini ni jambo ambalo limeleta usumbufu. Limeleta taharuki, limeleta mitazamo tofauti, limeleta tafsiri nyingi. Sasa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ningependa kuomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Kwa yeyote ambaye amekwazika kutokana na hiyo orodha, tunaomba radhi sana. Ni jambo ambalo hatukulitegemea na halikutokea kwa labda kwa nia ovu yoyote, hapana. Ni jambo ambalo limejitokeza katika mfumo Na bahati mbaya majina yao yamejitokeza. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa wote ambao wamekwazika na jambo hili, na kwa sababu limejitokeza hilo, ni vizuri pia kuwekea msisitizo kwamba kila ambaye aliona jina pale, hayo ndio majina yaliyoitwa kwa ajili ya usaili. Kwa hivyo kila mtu ambaye jina lake liko pale afike kwa wakati na mahali alipopangiwa kufika. Na hilo lizingatiwe ili asije akaipoteza hiyo fursa. Na kwa wale ambao majina yamejirudia, na kwa bahati nzuri yale majina yamejirudia katika mfuatano. Kwa mfano kama huyu Fatuma Ali Chimbyangu unakuta labda alikuwa namba 2, unakuta namba 3 tena imetokea Fatuma Ali Chimbyangu. Sio kwamba amejirudia katika siku au muda tofauti. Kwa wale waliojirudia waje kwa wakati ule ambao wamepangwa, na wengine waje kwa ajili ya muda uliopangwa. Hakuna mabadiliko yoyote katika idadi na wala katika muda na katika tarehe ya kufanya usaili. Kwa hiyo nipenda nisisitize hilo ili kuondoa labda kama kuna mtafaruku wowote au sintofahamu yoyote, ili tuweze kujua kwamba tuna kwa ajili ya jambo gani. Wito wetu TAKUKURU kama kawaida kwamba sisi Watanzania wote ni wapambanaji wa vita dhidi ya rushwa. Na kwa nini wote ni wapambanaji? Kwa sababu sisi lengo kuu la serikali ni kuleta ustawi wa wananchi, kuleta maendeleo ya wananchi. Na tunatambua kwamba rushwa ni mojawapo ya kikwazo cha kuleta maendeleo. Kwa hivyo wingi wa watu waliojitokeza sisi kwetu TAKUKURU ni mtaji kwamba watu wengi wameamka na wako tayari sasa kupambana na rushwa. Kwa hili sisi limetupa faraja sana. Kwa hiyo ningependa kuwasisitizia Watanzania tuendelee kuwa na ari na moyo wa kupambana na rushwa mahali popote wanapokuwa, iwe ni sehemu ya majumbani au ni makazini au kwenye sehemu zao za biashara, ili sote kwa pamoja tuweze kufanikiwa katika mipango yetu ya maendeleo. Lakini wito mwingine ni kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa pale walipo. Washirikiane na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika kujielimisha masuala ya rushwa, lakini katika namna ambavyo wanaweza kashiriki ama kutoa taarifa au kutoa ushahidi mahakamani au kwa namna yoyote ile katika namna ya kupambana na vitendo vya rushwa. Na wito mwingine ni kwa hawa ambao wanakuja kufanya usaili kwamba wanatakiwa kuzingatia masharti yaliyowekwa ambao ni kuja na nyaraka zilizo halisi, lakini pia waje na picha ndogo zile, lakini na anwani za wadhamini wao. Lakini pia wasilete hizi nyaraka ambazo zimegushiwa, lakini wawe tayari kwa ajili ya usaili. Wasidanganywe na watu, wajihadhari sana na matapeli ambao wanaweza kaambia kwamba wanaweza wakawatafutia nafasi za kazi TAKUKURU. Hapana, ni uwezo wako katika usaili ndio utakao kutafutia nafasi za kazi. Wajiepushe na matapeli. Watajitokeza wengi, atasema mimi niko TAKUKURU, naweza nikakusaidia hiki, lakini nawasihi sana wajiepushe na utapeli wa aina yoyote. Na kama kutatokea labda amepata taarifa ya utapeli wa aina yoyote, basi awasiliane na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa iliyo karibu na pale alipo, lakini pia anaweza akapiga simu 113 ili aweze kupata msaada wa namna ambavyo anaweza likashughulikiwa jambo lake. Narudia tena, nawasihi sana wasijihusishe na utapeli wa aina yoyote. Watawadanganya katika kwamba kuna majibu si maswali yatakayoulizwa, na waombeni sana, jiandaeni na muwe tayari kwa ajili ya usaili. Msimsikilize mtu ambaye anatapeli. Kuna wengine wanaweza akawataka muwape hata fedha. Na waombeni sana, na naomba sana wazazi pia wa vijana wawaandae tu kisaikolojia kwamba wanakuja kufanya mtihani wa usaili kwa ajili ya kuitumikia taifa. Wasikubaliane au wasijihusishe kabisa na utapeli wowote ambao unaweza kujitokeza. Nimesisitiza utapeli kwa sababu najua wapo wengi ambao watajitokeza katika fursa hii na kusema kwamba mimi ninaweza kusaidia katika hili. Kwa hiyo tuwasaidie na nyinyi TAKUKURU TV katika vipindi vyenu, basi msisitize hilo katika kipindi chote hiki cha mchakato, ili wananchi waweze kujua kwamba mchakato wenyewe ukoje na inakwenda vipi. Lakini pia nipo tayari muda wowote kama nitahitajika kutoa ufafanuzi katika eneo lolote ili niweze kuelezea jambo hilo. Sasa kwa sababu tunamalizia, nirudie tena kwamba tunaomba radhi kwa ule usumbufu uliojitokeza katika ile orodha, lakini pia tunaamini kwamba mchakato uko katika mikono salama na tunakwenda nao vizuri, na wale wote ambao wameitwa kwenye usaili wajue kwamba wanakuja kufanya usaili ambao umeandaliwa vizuri na wajiandae kikamilifu ili waweze kufanya usaili, kwa sababu kuajiriwa kwako kunategemea uwezo wako wa kujibu Maswali utakayoulizwa. Hakutakuwa na ajira ambayo haitategemea namna utakavyokuwa umejiandaa. Kwa hiyo ajiandae vizuri huyu mtu ambaye anakuja kwenye usaili. Lakini narudia, ajiepushe na utapeli, asije akatapeliwa ili aweze kufanya vizuri na Mwenyezi Mungu naamini atawasimamia kama watamweka mbele Mwenyezi Mungu katika namna ambavyo wanajipanga.
Asante sana mkurugenzi. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Farashani kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa naye mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, aliyekuwa akituelezea mchakato mzima wa ajira ndani ya TAKUKURU, hususan ajira 350 ambazo zimetangazwa hivi karibuni. Ulikuwa nami Alice Mazoko niliyekuletea kipindi hiki. Asante.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.